Tulio wengi ni victim, ni majeruhi. Yaani walio wengi ni majeruhi. Ni majeruhi kwa sababu wakati huu ni wakati ambao kiwango kikubwa cha usaliti duniani kimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Usaliti pamoja na kuumizana, kuanzia nyumbani, kwenye familia, kwenye jamii tunayoishi, kwenye mataasisi na maofisi, kwenye biashara na mahali ambako tunakutana na maisha. Na ukiangalia pia watu wengi uliokutana nao, walio wengi hawakukuacha bila jeraha. Wengine hata watoto ambao tumewasomesha, wengine tumewagharamia kuwapeleka kwa gharama kubwa kubwa sana. Tumetumia a lot of money na umetumia gharama kubwa kufanya investment ya elimu ya mtoto, lakini kwa bahati mbaya pia amekujeruhi na wewe ni victim. Na jeraha la mtoto linauma kuliko majeraha mengine yote. Na unajua kwa hakika ya kwamba magonjwa yote yasiyoambukiza, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari, pressure na kuchanganyikiwa, na magonjwa mengi ya kuumwa na mgongo, mifupa na magonjwa mengi yasiyoambukizwa ni magonjwa yanayotokana na msongo wa mawazo ambayo kimsingi ni majeraha ya moyo. Na unaweza ukajikuta kwamba unaenda hospitali, unatibu ugonjwa huu, unaingiza operation hii, unamaliza operation hii, unaenda operation nyingine, lakini kiukweli kabisa ni kwa sababu ya lile jeraha ambalo unatembea nalo katika maisha ya kwako. Ndio maana Mungu anaahidi katika kinywa cha Nabii Yeremia mlango wa 30:17 akisema, kwa maana nitakurudishia afya, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Na angalia idadi ya watu ambao wakati mwingine kwenye maisha yako wamepita kwenye maisha yako na majeraha ambayo wamekuachia. Na pengine umebakia kwenye sonona kwa kiwango kikubwa sana, umebakia kwenye sonona. Ninaomba sana upate nafasi ya kuhudhuria katika wiki hii. Ninajua kwa hakika Mungu amelituma neno lake katika wiki hii na hautabakia hivyo. Ninajua Mungu atakusaidia na utapona. Na ukumbuke, usiposhughulikia tatizo hili kwa gharama hii fupi ndogo tu ya kuja kwenye ibada na kusikia ukapona, na ukajitahidi kupona, na ukajiruhusu kupona, na ukajiachia kupona, uwe na hakika kuja kugharamia kwenda uko ughaibuni, kwenda India, lakini pia kwenda kuhudhuria pale Jakaya Kikwete kwa ajili ya matatizo ya moyo. Hapo moyo utakapofika mahali sasa unajikuta unahitaji kutibiwa, kuingizwa operation na vitu vinavyofanana na hivyo. Gharama za figo na gharama za matibabu duniani ambazo unaweza kuja kuzilipia ni kwa sababu pengine umeshindwa kuachilia vitu baadhi katika maisha ya kwako. Na Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mungu hataiondoa dhiki ya ulimwengu. Dhiki is there always, lakini lazima ujipe moyo. Na ninajua kwa hakika tunazo mahospitali nyingi na tunaendelea kujenga mahospitali ya kwa sababu ya kutibu. Lakini healing center, mahali ambapo tunaposema this is the school of healing. Hii ibada ya masifu ya asubuhi tunaita school of healing. Several times tumesikia nikizungumza juu ya school of healing. Ni kwa sababu ni mahali ambako panatokea healing ya ndani, maisha ambayo wakati mwingine unapita ukiwa umejeruhiwa. Lakini ni maombi yangu Mungu akusaidie, lakini upate kujua ya kwamba we need healing center. Tunahitajika mahali ambako tunaweza kupona masonona yetu, machungu tulionayo, tunahitaji kupona. Na Biblia inasema yamtokayo mtu yameujaza moyo wake. Na wakati mwingine pia uponyaji hauji kwa kunyamaza. Uponyaji unakuja wakati mwingine kwa kuzungumza. You must talk. Kuna watu ambao wanaumia wananyamaza, hawasemi. Wanaumia wananyamaza, hawasemi. Yale maumivu yanakaa ndani kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa na huduma hapa, tulikuwa tunafanya kila Septemba, na watu tuliowahudumia mara ya mwisho tulihudumia zaidi ya watu 17,000. Wengi wao walikuja hapa wamebeba sumu, kabisa za kujiua, walikuwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Lakini nataka nikuambie, you must talk. Unahitaji kuzungumza na mtu fulani kulingana na yale ambayo moyo wako umebeba. Na sisi tumeweka huduma ya kichungaji, tumeweka WPO mahali ambako unaweza hata ukapiga simu usiku, mchana, ukazungumza. You must talk. Usikae hivyo na mambo ambayo umeyabeba. Ukumbuke ya kwamba usipoulinda moyo wako kwa gharama sasa, inawezekana akiba yako yote unayoikusanya na vitu vyote unavyovikusanya ukafikiri ni property, vinaweza vikaja vikaishia kulipa bili za hospitali huko unakoelekea. Mwisho, nachotaka kukusaidia, ignore. Kuna mambo ambayo unaweza ukayasamehe, jitahidi kusamehe ikiwezekana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepita kwenye mapito mengi na majeraha mbalimbali kwenye maisha yangu tangu kuzaliwa mpaka leo na kwenye huduma ya kichungaji. Miongoni mwa watu waliopita kwenye misukosuko mikubwa, na mimi Mungu aliruhusu nipite kwenye misukosuko. Mambo mawili, unaweza ukasamehe yale yanayofaa kusamehe. Kuna mambo ambayo unaweza ukasamehe kabisa, jitahidi usamehe. Kuna ambayo hayafai hata kusamehe, dharau, ignore, yani waone wapuuzi tu hivyo. Alafu ukimaliza anza maisha yako, endelea mbele. Utaona unaenda, utaona unasonga. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga yanayoeleweka mbele za Bwana. Just ignore. Mengine ni machungu. Maana yake unajiuliza, hivi ni huyu alinifanyia hivi? Mungu ni huyu, Mungu ni huyu, Mungu ni huyu. Utakufa. Kwa hiyo unafika mahali una ignore, unamuona kama sanamu ya Michelini hivyo. Alafu unapita zako mbele, unaondoka zako. Unajisikia kuwa mwepesi. Hallelujah. Yani ignore some, yani dharau. Na mimi nimesamehe kwa kiasi fulani yale niliyoweza kusamehe, yale ambayo ya kutoka yafaagi, nimedharau. Na nimedharau vibaya. Sio kwamba nimedharau kidogo, nimedharau ovyo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, halafu ninaona ninasonga. Huko kwenda polepole, biashara inaenda polepole, huduma inaenda polepole, karama inaenda polepole, sijui ukuaji wako unaenda polepole, utaona unaanza kwenda kwa speed. Na mimi nakutakia a very speedy recovery in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaosema amina? Halafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah.